Da, mzee.
Oa vipi?
Kama kawa.
Good.
Ah, nilikuwa nasumbuka kweli masuala ya Facebook wa Insta.
Eh.
Ah, sasa nimeenda kuset tambo.
Ah, umechukua simu?
Ah, nime set tu ile ile.
Ah, simu yako umeenda kurekebisha?
Eh.
Ile ile simu yako ndani?
Eh, ile wiko.
Ah.
Eh, nimerekebisha ile fresh kabisa.
Kwa sasa hivi Facebook nini?
Facebook, Instagram na naangalia Twitter.
Instagram nini? Sasa fungua na Twitter.
Ah, Twitter mimi kutumia, mimi Twitter kutumia siwezi.
Eh, Twitter. Kama huwezi kutumia, soma tu watu wanachokiandika. Twitter ujue dunia nyingine ile. Yaani umeona Instagram?
Ah, Twitter kule watu wana Twitter kule si watu kwa wasomi kule.
Ehe, sasa Twitter mle kuna kila kitu. Kuna wasomi, kuna wapuuzi, lakini sasa wapuuzi wenyewe wale wenye uelewa.
Mm.
Yaani mtu anaandika upuuzi ambao mjinga mjinga utoboi. Eh, afu kuna wale ndugu zangu wa ovyo wale.
Utoboi. Ah, mimi sitaki kuumiza kichwa bwana, mimi huko sitaki. Mimi nachukua tu Facebook.
Ah ah, Twitter sio kuumiza kichwa. Hata ukitaka kujua nchi inaendaje Twitter.
Mm.
Yaani unawezekana usijue nini kimetokea, ila ukiingia Twitter unajua nini kimetokea. Wale ni watu wa kujadili taifa linaendaje.
Mm. Okay.
Eh, yaani Twitter tena kama familia yangu ya waovyo.
Sasa wale si walitakiwaga wakanani wafungiwe wale mtandao kipindi kile.
Ah, sio, yaani Twitter sio kama watakiwa wafungiwe. Serikali ya Tanzania yaani hawajapenda utaratibu walioleta Twitter.
Mm.
Sasa hivi ujue Twitter siwezi kutumia kawaida kawaida bila VPN.
Mm.
Eh, kwa sababu si wameweka maudhui ya ngono.
Mm.
Eh, wameweka picha za ngono, video za ngono.
Ah, I see.
Sasa hivi Twitter unaangalia. Sasa na hapa ngono sisi zimepigwa stop.
Ndio hayo maadili yao hatuna sisi.
Eh, maadili hayo sisi hatuna kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Ehe, na ndio hicho kitu kinachotuchelewesha.
Sema wale jamaa unajua watu
Sasa mimi sijajua serikali inazuia ngono gani wanazuia.
labda unajua issue za kwenye mitandao hizi serikali wakisema waziruhusu kama watu wanavyotaka, dunia yani nchi itakuja kuonekana kisehemu ya ajabu.
Eh. Ngoja nikwambie, wewe unatembelea maeneo ya Temeke.
Temeke yeye huwa anatembelea.
Temeke Tandika, Buza, Yombo, Dovya, unaendaga?
Eh, yeah, yeah.
Usha kuzunguka kwenye pabu zao, klabu zao.
Ah, sio sana lakini kimtindo.
Mtu hayuko Instagram, mtu hayuko Facebook.
Mm.
Tena mara kumi Facebook, wengi wako Facebook.
Mm.
Hayuko Instagram, hayuko TikTok.
Mm.
Balaa analolifanya, alafu ni mtoto ambaye ukimwangalia kabisa ni 2009 2008. Wewe mitandao gani unamzuia huyo mtu? Na yuko busy kwenye mitandao.
Ya, sema sasa
Maadili, kama tunataka tupambanie maadili ya taifa, tuingie fronti. Tusikae kwenye mitandao. Yaani huko kwenye mitandao, ujue mitandao kwanza wenye akili washabadilisha upepo. Mitandao imekuwa biashara.
ila kweli mitandao ni sehemu ya mwisho kwa sababu mitandao haishiki mtoto.
Eh, yaani tusikae kwenye mitandao, unatakiwa tudili nao fronti. Mimi nilikuwa nasema hivi, mfano sitetei yule mtoto si wa Yombo si wapi walombaka na kina Nyundo si nini wale.
Mm. Mm.
Eh, mimi sitetei, sisemi kwamba eti wale kina Nyundo wamefanya vizuri au wamefanya vibaya, lakini tusiwe wanafiki. Tuwe ukweli, iangalie ile clip vizuri, alafu uone nani alikuwa anaomba po. Mdada au wale wana? Yule mtoto mdogo, lakini ukiangalia vizuri ile video, ukiangalia vizuri ile, wana ndo wanaomba po. Na yule bila kumpiga mabapa, kumtishatisha ile kumkabakaba, walikuwa wanaumia wote. Wote, na hata story isingevuja.
God have mercy upon us.
Vyote. Mimi nakwambia kaka, kuna muda mimi natamani ningekuwa na namba ya Dorothy Gwajima.
Mm. Mm.
Nimtext afu nimwambie mama, zunguka baa fulani, baa fulani, baa fulani.
What are you saying?
Alafu aje awaone hao watoto ambao yeye anawaona watoto wanavyokuwa wanavyowatoa knockout watu wazima. Eh, yani wewe unakaa huku, wewe unakuwa busy na Instagram kuangalia kinachopostiwa.
Mm. Ndio,
Achana napo, toka njoo huku.
kwa sababu unajua simu ashiki mtoto mdogo, simu anashika mtu mzima.
Eh, fanya masiala ni.
Sema mm.
Na hata watoto, ngoja nikwambie, watoto wanaoshika simu anajua anaenda wapi.
Mm.
Sasa hivi mpe mtoto yoyote ambaye alozoea kushika simu, moja kwa moja ataenda kwenye game. Akienda YouTube anaenda kufungua katuni.
Mm.
Yaani mtoto anajua nini anachokitaka kwenye simu. Hakuna mtoto anayeenda kwenye simu moja kwa moja kufungua X. Hakuna huyo mtoto. Ukiona hivyo anazijua. Ila mtoto ukimpa simu sasa hivi ataenda atafungua game. Ukiona hapo ametoka hapo ataenda YouTube atafungua katuni anazozijua yeye. Kwisha. Wewe ushakuona mtoto anakaa anaangalia picha hivi? Ushakuona wapi?
Ya watoto hawezi kufanya hivyo.
Wewe mwanangu, nini unatumia jina gani?
Insta.
Eh.
Kama kawaida Anko Musa.
Aisa unatumia Ngumusa.
Insta Anko Musa, Facebook Anko Musa, TikTok Anko Musa, kila sehemu Anko Musa.
TikTok. Hiyo unyama, hiyo unyama.
Eh, sema wale washikaji wakajifanya wajanja.
Hata kupost. Eh.
Nimefika pale tu nikamwambia kwa hiyo kioo, kwa sababu ile si nimevunja kioo.
Umenuna eh.
Nikatulia pale. Unajua wale nifanya watu wa mjini. Wewe sio nini?
Kariakoo tena. Kariakoo lazima upigwe.
Wao wanipiga nani?
Wewe upige?
Wale wanaangalia na sura. Wale nani apigwe?
Hujapigwa?
Wale wanaangalia na sura za kuwapiga.
Eh.
Mimi nimefika pale kwanza watu niambia tulie. Uniambie kitu hapo unasemaje?
Kakaza.
Oh, nikakaza. Oh, sio nini, nikamwambia kioo tatizo lake hapo. Sababu mimi nikaenda direct kwa sababu sikutaka aichambue chambue. Sababu mimi sinajua nimevunja kioo.
Ndio.
Kioo, oh, 400,000 hiki. Nikamwambia kioo 400,000.
Au sema we.
Akasema lete simu. Kaeka mfukoni mzee wa kazi. Unajua wale wanatishia kama wanaondoka hivi.
Wakakufuata.
Kaeka zangu mfukoni naondoka zangu, wewe njoo kwanza. Kwani una shilingi ngapi? Nikamwambia kwani bei ya mwisho shilingi ngapi? Wewe kiki basi kama vipi nini fanya kabisa nini top top. 350,000. Nikamwambia acheni mambo yenu. Bado sitoi hela, mimi nikaondoka zangu. Unaona? Jamaa kaja akanifuata, sikia, sasa sikia kiume sasa.
Una gari.
Kiume kaniambia wewe taja mwenyewe basi sijui wewe mwenyewe. Unaona? Nikamwambia sasa
Hapo hapo na ukaumiza hapo hapo.
mimi tena kalia sikia, mimi na 300 kamili.
La
300 kamili unyama. Basi ongeza tena, nikamwambia mimi tena sina. Wewe hata la akasema hata ufundi, nikamwambia mimi ufundi.
Ukapa 300,000. Ile wiko. 300,000 ya kioo.
Laki 300 kabisa nimetoa mzoka zita pale.
Wewe wiko 60,000 ile.
60,000 nini?
Mpya. Mpya 60,000. Si wiko.
Kioo.
Jamani. Ile yote si mzima kabisa 60,000. Ambako hapo unapewa betri hizi na chaji na foni.
Mbili. Shilingi 60,000.
60,000. Ile mpya inauzwa 60,000. Yaani ngoja wewe 300,000 kioo gani jamani 300,000?
Nanga.
Yaani umeenda kutengeneza iPhone?
Sikile kioo changu sasa. Yaani kile kioo kilikuwa kimeingia wino, akiwa kitachi kilivunjika.
Baba, umeona kioo cha wiko? Kioo cha wiko ni hivi vioo vya jitahidi. Sawa sawa. Kwa hiyo hapo ndo maana kama yani kutengeneza kawaida ni 25,000 20,000. Ndio bei ya kioo. Kwa sababu ile mpya kabisa inauzwa 60,000 mpya, unapewa na chaji 60,000.
Simu nzima.
Wewe umetoa 300,000.
Wale kwa sababu yule jamaa alinianzia 400,000.
Ukakaza. Ukaonyesha ushujaa, usipigwe. Mzee ndevu na hujapigwa. Sema uzuri hujapigwa. Si ulikaza.
Sababu hata tukaenda wote unajua.
Kwa kitu cha 60,000 umeuziwa 300,000. Tena hapo kioo hiyo. Da, wanasema mjini shule bwana. Mjini shule. Yaani unajua changamoto ya Kariakoo. Hata uwe mjanja vipi utapigwa. Mimi sio kama nakucheka labda sija kupigwa. Mimi nishakuuziwaga viatu papa na nguru huku na huku. Na mimi mwenyewe wakati nanunua nimeviona kabisa viatu vyote viko sawa, nimenunua 30,000 viatu. Lakini nimekuja kuangalia ni skonkonko ambazo uvai. Wewe Kariakoo mafundi. Kwa mambo umetoa 300,000. Katika majamaidi huyo mwanangu. Katika unapakumbuka ulikonunua? Tuzetu.
Vichochoro vilikuwa vingi.
Wewe si ulisema kwa kumbe hujaenda dukani.
Kuna mshikaji mkali.
Na mkali. Huyo mkali kweli.
Sababu aliniambia kwamba kila kitu anaiga yeye.
Anamaliza. Anaongea. Ndio umepa 300,000. Kachukue maji ya baridi.